Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Nakushukuru Bwana kwa kuwa umeniona kutupa Nuwas.
Pamoja na ninyi, pamoja na hawa na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali, tutakwenda kubeba jimbo la Mbulu Vijijini na tutakwenda kumsaidia Rais Samia Suluhu Hassan ili kutuletea maji, kutuletea hospitali, kutuletea ajira, kutuletea barabara, kutuletea umeme, kutuletea huduma mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yetu. Pigia makofi serikali ya CCM. Ya mae mahembeto, mimi na Grace na Festo tutakwenda kuhembeta jimbo la Mbulu Vijijini. Na yale mawazo walikuwa wanaongea, nitakaa nao meza moja mara kwa mara ili watoe maoni yao, na siku muda ukifika ambayo chama inasema wanakaribishwa wanachama, na wao wanakaribishwa kuchukua fomu, tunakuja mbele yenu kueleza namna tutakwenda kufanya tena. Piga makofi Chama cha Mapinduzi. Kwa kama ambavyo tunasema nchi inabebwa kwa ushirikiano, si ndio jamani? Na Waswahili wanasema akili za kuambiwa changanya. Kwa hiyo niwahakikishie tutaimarisha halmashauri yetu, si ndio? Na tuhakikisha ofisi zote na tuhakikisha mamlaka ya halmashauri hii kwa maana ya mji wa Dongobesh tunaimarisha mitaa yake, na tutakwenda kufanya kazi zote za kuhakikisha maji yanapatikana na kuleta taasisi mbalimbali ili ajira zipatikane Dongobesh. Vivyo hivyo na kata zingine. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana. Naomba nikuhakikishie asikudanganye mtu. Dongobesh itakuwa namba moja, maana ndio makao makuu ya nini? Ya halmashauri. Na naombeni, tutakuja kukaa na wazee, tutakuja kukaa na vijana, tuyajadili yale ya kwetu ya mji wa Dongobesh, na itakuwa ndio mkataba wetu na ndio maana ya uchaguzi. Asanteni sana na tutakuja. La mwisho, naomba mkae, naomba tuwapigie makofi hawa wenzangu na tutakaa nao. Mwisho kuliko yote, tutaenda kuponya jimbo letu majeraha ya ukabila. Tutakwenda kuponya jimbo letu majeraha ya dauni uwa. Majeraha ya dauni ya moyo ni uwa. Tutakwenda kuponya. Tunao wazee kwa kanda zote na kwa kata zote na kwa makabila yote. Tutaongea, tutazungumza na tutajenga nchi ambayo ina upendo wa pekee na ambayo inamjali kila mmoja. Asanteni, Mungu awabariki sana. Tutajadili mengi huko mbele, na naomba Mungu awabariki kwa kuja kutusikiliza, na mtuombee tuwe na afya njema ili tufanye kampeni safi na iliyo salama, si ndio jamani? Naomba tupungiane wote. Asanteni na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Mkutano wa halmashauri kuu ya CCM Taifa umefanya vema na haki. Tulikuwa watano. Katika wale wote watano tulikuja mbele yenu kuomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, na wote tulikuwa sahihi. Kama mtakumbuka, nilizungumza kwamba wote ni washindi. Ingewezekana akachukuliwa yule wa mwisho aliyepata kura 129, kwa sababu wote tunafaa. Kwa hekima ya chama akaletwa ndugu yangu Emmanuel Nuwas. Sasa basi, tulikuwa na makundi. Mimi nilikuwa na kundi langu, kambi yangu. Dr. Nuwas alikuwa na kambi yake, Dada Grace alikuwa na kambi yake, na wale wengine wote walikuwa na makambi yao. Niwaombe tuunganishe zote, tupeleke kwa Mama Samia ya kwanza, tumfuate Dr. Nuwas wa pili, pamoja na madiwani wote. Ingekuwa ni kuumia, wa kwanza kwenda upinzani ni nani? Hivyo basi, Naombeni kusiwe na mawazo ya aina yoyote ya kwenda upinzani. Mimi sitaenda. Namuunga mkono Dr. Nuwas, namuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia, na waunga mikono waheshimiwa madiwani. Je, kama mimi siendi upinzani, wafuasi wangu mnaendaje? Naomba nipende kusema kwa kumalizia, Mungu ibariki jimbo letu la Mbulu Vijijini, Mungu ibariki chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na Mungu ibariki taifa letu la Tanzania. Amina.
Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametupa kibali cha kuweza kutupa kuonekana na kusimama siku ya leo. Lakini pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza wateule wote waliochaguliwa na Chama cha Mapinduzi kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi oye! Tumeletewa wagombea kweli kweli. CCM hoye! Niwapongeze wagombea nafasi ya ubunge kwa upande wa jimbo la Mbulu Vijijini na upande wa Mbulu mjini. Tumeletewa watu kazi, twendeni tukasimame tukatafute kura za Chama cha Mapinduzi. CCM hoye! Daktari Samia Suluhu Hassan hoye! CCM hoye! Tunaye mgombea pekee ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatuna mgombea mwingine. Twendeni tukatafute kura za kishindo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan hoye! Twendeni tukahakikishe hatukwepeshi kwepeshi kura za CCM. Na mimi leo hii nimeshiriki kwenye mchakato wa Chama cha Mapinduzi, lakini nimesimama kuja kutafuta kura za Daktari Samia Suluhu Hassan na pia kutafuta kura za CCM kwa wagombea wote kwa upande wa jimbo la Mbulu mji na upande wa jimbo la Mbulu Vijijini. CCM oye! Tuhakikishe CCM ikashike dola na sio chama kingine cha siasa. CCM oye! Baada ya kusema hayo, pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana wana Dongobesh kwa upendo mkubwa mlionionyesha wakati ninaenda kwenye mchakato. Sasa niwaombe upendo ule ule mlionionyesha mimi, basi tukaonyeshe kwa mgombea ubunge wa jimbo la Mbulu Vijijini. CCM oye! Ushirikiano ule ule mlionipa, basi yale mapenzi yote tuyapeleke kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hili ni dude kubwa jamani. CCM oye! CCM oye! Na mimi ndo bonge la dada. CCM oye! Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Mbulu. Mungu ibariki Chama cha Mapinduzi.
Katika mchakato wa kumpata mgombea mmoja wa CCM, Chama cha Mapinduzi kina utaratibu. Kumpata mgombea wa CCM nafasi ya udiwani, nafasi ya mbunge, tuna utaratibu. Sisi hatuwekani tu. Ukitaka kumpata kiongozi wa CCM huwa anaandaliwa na vikao husika.